Wa Mungu yoyote aliyeitwa na Mungu akapakwa mafuta kwa usahihi na akawa kweli ametumwa na Mungu, hatakubali kuonea haya rushwa. Tunapiga rushwa wakati wote na mahali popote, na wote tunaokutana nao tunawaeleza habari ya rushwa kwamba Mungu amekataa rushwa, amekemea rushwa na hakubaliani na yoyote anayetoa rushwa, hata kama kwenye dini yake ana cheo, hata kama ni mzee wa kanisa au kiongozi au mchungaji, maadamu anapokea rushwa, huyo si wa Mungu tunayemtumikia. Huyo ni mtumishi wa nani? Wa shetani. Na hii ni kazi ya mchungaji, ni kazi ya askofu, ni kazi ya mtume, ni kazi ya nabii kukemea rushwa. Sio tu kupokea fedha kutoka kwa waumini alafu kanyamaza kimya. Lazima ukemee rushwa na uonyeshe rushwa ni kitu kibaya, kinaharibu taifa, kinaharibu jamii, na taasisi zote zinazofika au zinakufa kwa sababu ya watu kupenda nini? Kupenda rushwa. Na sisi kama kanisa tunasimamia kuhakikisha kwamba haki inasimama, haki inatendeka kwa kila mmoja wetu. Sasa kuna swala au tatizo kama ulivyosema mwandishi wa habari, swala la rushwa ndani ya kanisa tunakemea kwa nguvu zetu zote. Tunafundisha jamii na hasa waumini ambao wako ndani ya kanisa kuhakikisha wanajua ubaya wa rushwa, na kwamba sio mtu tu anakataa rushwa, sio kwamba ni rais anapiga vita rushwa, sio kwamba ni kiongozi anapiga vita rushwa. Mungu aliyetuumba hataki rushwa kabisa na hataki kusikia hata mara moja. Kwa ni swala ambalo ni moja ya mafundisho ya msisitizo kuhakikisha huyu adui rushwa anatokomea. Na hata kitabu kwa maana ya Biblia ukisoma au maandiko matakatifu yamesema hivi, rushwa ni adui wa haki, lakini rushwa inapofusha macho. Mtu yeyote anayepokea rushwa anaua mamlaka alionayo, anaiondoa mamlaka alionayo. Hata utendaji wake wa kazi lazima upungue, kwa sababu ana tabia ya kupokea nini? Rushwa. Hawezi kuwakemea wale wanaotoa rushwa kwa sababu wamempa nini? Wamempa rushwa. Sasa kwa ujumla tunapiga vita sana rushwa, sana wakati wote, na ndio maana tuna jukumu kubwa sana la kuombea taifa kila asubuhi, kwa maana ya saa 11 alfajiri. Moja ya mambo ambayo tunayafuta ni rushwa, wizi, ubadhirifu, dhuluma, ukandamizaji, uonevu, mauaji mbalimbali ambayo unasikia. Yaani mambo mabaya kwa ujumla wake hayatakiwi ndani ya jamii. Rushwa ni adui wa haki. Taifa linaangamia kwa sababu rushwa imekithiri. Kila sekta ukienda utakuta kuna tatizo la nini? La rushwa. Na wanaokula rushwa ni watu ambao huwezi kutegemea kwa jinsi wanavyoonekana personality zao. Lakini natoa wito kwamba kwa ujumla ndani ya jamii yote, si Morogoro peke yake, ndani ya taifa, rushwa ni adui wa haki na rushwa inaangamiza taifa. Taifa hili ni chanzo cha baraka. Ili liwe chanzo cha baraka kwa mataifa mengine, lazima wote tupige vita rushwa, tutokomeze rushwa, tusikubali rushwa na tusiendekeze rushwa. Wewe askofu, wewe mtume, wewe nabii, acha kupokea rushwa ili uweze kufikisha ujumbe vizuri kwa wahusika, waweze kubadilika kama ambavyo Mungu anataka wabadilike.